Vizuri mpaka anafika mahali anaanza, utasikia yani katika watu waliokosewa kuolewa ni mimi, nimebebwa na mtu hajulikani. Wewe nilikutoa huku ulikotoka, ulikuwa hujulikani, nimekuleta hapa mjini, ulikuwa unaogopa magari. Leo umeshazoea jiji la Nairobi, unaanza kusema mwanaume sio mimi kweli? Ndio maana mimi niliwaambia kipindi kile, nyie wanaume msitupe picha za zamani za wake zenu, muwe munazitunza kwenye albamu, ziwe zinakaa. Siku akianza kiburi mfungulie, mwambie ona hiki kichwa chenye matuta ni cha kwako hiki. Mwambie huyu ambaye alikuwa anavaa silipa tofauti tofauti ni wewe. Mnatunza picha za sasa ulizomgharamikia, leta zile za ushago wakati unaenda kumuoa. Kipindi kile unampelekea Roshen, anasema hii nayo ni juice, hakujua kama ni mafuta ya kupaka, amesahau. Unakumbuka siku ile umempelekea sabuni ya paketi, anasema asante kwa bisikuti, unamwambia hapana, hii ni sabuni. Lakini leo hii amesahau kabisa ulikomtoa, anaanza kusema we huyu mwanaume sio taipu yangu. Kweli wanaume, unazo picha zake za zamani, huwa unazitoa mara moja moja, ziwe zina discipline kwamba hey, kumbe nimetoka mbali, huyu mwanaume amefanya, hata kama na mapungufu yake, lakini alikonitoa sikuwa mimi hivi. Amen. Wamama muko hapa, una akili ya kuliko kurudia nyuma ulikotokea. Unakumbuka wakati unapojiangalia wewe na yule, mpaka unafika mahali unasema ni mimi huyu. Ni wewe. Huyo baba amefanya kazi kweli. Usione wakati mwingine anajinyima yeye kujipendezesha, lakini anataka wewe ung'ae. Sasa ndio unaanza kusema sio taipu yako kweli. Kwa hiyo wanasema pata pesa tujue tabia yako. Ndio maana wiki hii tulikuwa tunafundishana umuhimu wa kuwa close na Mungu wetu. Yaani Mungu awe kwenye maisha yetu, ili hata tunapozidishiwa tusichanganyikiwe. Tujue mali zimekuja kuboresha maisha yetu, zimekuja kuboresha upendo wetu, zimekuja kuboresha mahusiano yetu. Fedha hazikuja kututenga. Yaani kujenga majumba makubwa yenye vyumba vingi hayamaanishi ndio tuwe na kiburi. Mwenzi akikosea kidogo, nahama, mimi nalala rumu ya 7. Nahama, mimi nalala huku, kisa tu mna nyumba nyingi. Mpaka wakati mwingine unawaonea wivu waliopanga kajumba kamoja, kwa sababu hata wakikosana hawana kwa kwenda, watapatana tu. Lakini hii mijumba mikubwa hii imeleta shida. Mwingine anaenda juu gorofani, mwingine anashuka chini huko. Mwezi mzima kila mmoja analala kwake. Ni shida. Ulileta nyumba ikupe furaha, imekutenganisha. Kwa nini? Umezidishiwa wakati mahusiano yako na Mungu sio sawa. Wengine mko na nyumba nyingi, uko kule nyumba, kule nyumba, zingine mmerenti, mna nini? Mkikosana kidogo tu, mimi naenda ile nani ya Mombasa Road. Anahamia huko. Mimi naenda kule Kariobangi. Yaani Mungu kuwapa nyumba nyingi hakumaanisha ndio mtunze kiburi. Yaani mulizidishiwa wakati ufalme haupo. Ndio shida iliyopo. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba haya mambo makubwa mawili, kwamba Mungu anapotuzidishia ya nini, yatufanye tujenge connection na yeye zaidi. Tulisema hapa kwenye semina, unapobarikiwa sana ndipo unapoongezewa maadui sana. Yaani watu wakuchukia bila sababu wanaongezeka. Na hao wengine usifikiri wanakuchukia hivi hivi, wanaenda mpaka kwa waganga. Na wengine kule ushago. Usifikiri wewe unapokaa Nairobi. Si unajua kuna watu wengine ukisema naishi Nairobi utafikiri uko mbinguni, wanavyokuonea wivu. Kumbe hapo unapambana. Kumbe hapa Nairobi ni shida. Kumbe hapa Nairobi ni tabu. Nairobi cha bure ni salamu.
Nairobi ni salamu, lakini kila kitu unanunua. Ushago unaweza usiwe na pesa ya umeme, lakini ukaokota kuni ukapika. Hapa Nairobi unaokota wapi? Nairobi maji ya bure, labda ya kwenye mtaro. Lakini yote yanayokuja yale yana bili yake. Yaani ukiona kitu kinafanyika Nairobi ni pesa. Lakini kule ushago hawakuoni hivyo, kwamba unapambana. Wanaona una kiburi, unalinga, una nini. Paka wengine wanakuendea kwa waganga wakumalize. Lakini mimi nasema yuko Mungu aishie milele, ambaye anakulinda na kukutunza. Kwa sababu kuja Nairobi hukuiba mali za watu. Kuja Nairobi hujadhulumu mali ya watu. Ulikuja hapa kupambana. Mengine Mungu ameshakutendea miujiza ukiwa hapa. Watu wanakuona tu una drive, hawaoni unavyoaso, hawaoni unavyosota, hawaoni kwamba hata magari mengine ni ya mkopo. Usione watu wanaoendesha tu gari polepole, wengine ni kamkopo. Anajiuliza haka kakiharibika, kenye sijakamalizia deni. Wewe unabaki na kupiga mihoni pini pe pe pe, pita huko, mimi naendesha kamkopo bado. Ndio. Wangapi mnamiliki magari? Mna magari? Sasa kama unyoshi mkono na tumepaki pale utalipia. Hallelujah. Umemaliza? Au unadaiwa? Ni kagari ka mkopo au umemaliza? Lakini ukienda nalo ushago hawajui kwamba unadaiwa. Wanasema na magari, ana nini? Kumbe mwenzao unadaiwa gari, nyumba umerenti, vitu mbali viko hapo, roni za wanafunzi, sijui vitu gani vimekulemea. Sasa wanapokuomba matumizi ukasema sina hela, wanasema hapana, ni kiburi. Hana hela wapi? Hana hela wakati ana drive. Wasio na hela wanamiliki magari. Wao wanafikiri kila anayemiliki gari ni tajiri. Gari ni usafiri tu. Gari ni kifaa cha kukusogeza kupeleka mahali. Gari sio utajiri. Amen. Sasa kama hivyo vitu vyote vimeshafanyika na watu wanakuonea wivu, wanapanga kwenda kwa waganga wa kienyeji wakumalize, na wewe mambo ya kiroho yako mbali na wewe, usalama wako ukoje? Usalama wako ukoje? Watu wanaokuwazia mabaya ni wengi. Ni vile tu Mungu amefunga usiwaone. Wengine hivi naongea, wako kwa mganga wanataja jina lako. Mganga anawaambia nani? Wanataja jina lako. Mganga anavuta nafsi yako. Bahati mbaya kwamba wanatafuta jina la mtu aliye ndani ya Kristo Yesu. Hawatalipata jina lako. Wataita na kuita, lakini nafsi yako haitavutika, maana imefunikwa, imelindwa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuwepo kwako hapa uko ndani ya security. Haya maombi tunaomba Baba kulinde, hayaendi hivi hivi. Uko ulinzi ulio juu yako, wako malaika wanaopanda na kushuka wakikulinda. Wakati mwingine tumaombi twako kweli ni kilo 1.5, lakini kuna maombi ya watu yanakusaidia. Siwe mwenyewe unaijua maombi yako yalivyo. Kilo 1.5 ni kwenye chakula tu ndio nakumbuka kuomba. Na asubuhi wakati mwingine unakurupuka hata bila maombi. Ukikoswa koswa na boda boda barabarani ndio unakumbuka Yesu. Lakini bado kuna maombi ambayo yanaombwa hapa kwa ujumla wake na wewe unaangukiwa nayo. Unajua nilikuwa nawaambia watu mahali fulani na kufundisha somo la utoaji. Nikawaambia kuna umwagiliaji wa mvua na umwagiliaji wa kumwagilia na bomba. Umwagiliaji wa mvua, mvua inanyesha na mahali pasipo na mazao. Yaani iwe porini inanyesha, iwe shambani inanyesha, wote mnapata. Hayo ndio maombi ambayo pastor anaombea hapa. Lakini kuna maombi specific kwa mtu ya umwagiliaji. Yale huwa yanaombwa kwa watu muhimu. So sasa hivi tutakuwa na utoaji hapa. Kuna wewe utoaji wa mvua, pastor atakusanya hapa, kusanya, kusanya. Lakini kuna watu wataenda ofisini wako na 100,000 yao ya Kenya, nasema niongezee kwenye uwanja.
Wewe unategemea huyu ataombewa maombi kama mtakayoombewa hapa? Huyu lazima muamshe mchungaji usiku. Huyu mchungaji anaikumbuka ile laki mpaka anasema usingizi, tulia kidogo, nataka kumwagilia mtu hapa. Linatajwa jina lako specific. Lakini ziko zile sadaka za wengi, Baba wabariki watoto wako, na zenyewe utabarikiwa, na zenyewe utamwagiliwa, lakini ni tofauti na mche kwa mche. Amen. Huko hapo nanisikia? Mimi naombea watu wote. Wote. Baba wabariki watu wako. Baba, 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 baba. Nawaombea. Lakini unafikiri navyomuombea mtu aliyeninunulia gari ni sawa navyokuombea wewe? Mimi sio mnafiki, nikwambie ukweli. Huyu lazima aombewe maombi maalum ya umwagiliaji. Naombea mpaka kuku zake. Kwa sababu alifanya kitu specific ambacho sikukitarajia. Amen. Kwa hiyo kuna maombi ya ulinzi ambayo unayapata kuja kwako kanisani. Ndio maana kufika kwako hapa sio bure. Kuna vitu naondoka navyo katika ulimwengu wa roho. Yako matamko pasa na tamka hapa hayaanguki bure, yanakuangukia na wewe. Kwa hiyo hata kama ushago watu wanashughulika wakumalize, ndio maana una survive. Kuna watu wanakupigiaga simu, unaendeleaje? Unasema salama. Wanakuambia salama Kabisa kabisa. Na watoto salama. Unajiuliza kwa nini huyu mtu anauliza mara mbili mbili? Kumbe alishughulika, lakini anashangaa unadunda uko sawa. Anashangaa uko salama. Watoto wako wako salama. Wapendwa, ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana ulikuwa unajisahau. Tunazungukwa pia na maadui wengi. Lakini mbali na maadui wengi, tunazungukwa pia na jeshi kubwa la malaika wanaotulinda. Hivi mwahi kufikiria wewe mpaka leo uko hai, uko hapa? Unafikiri ni kitu rahisi? Unafikiri ni kitu rahisi? Mpaka pale ofisini kwako kuna watu wanakuonea wivu. Mpaka mahali unapofanya biashara wateja wakiingia kwako mtu anauma meno. Yaani kuna watu wanatamani usiwepo duniani wakufute. Lakini hafutwi mtu kwa sababu tuko chini ya wingu. Tuko kwenye wingu linatembea na sisi. Kwa hiyo pointi yetu ilikuwa kweli kuzidishiwa ni sawa. Lakini ukiwa unazidishiwa ukiwa na akili timamu, unazidishiwa ukiwa na uweza wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu ukizidishiwa bila nguvu za Mungu kwenye maisha yako, huko kuzidishiwa kutakoteza. Ndio maana wale waliohudhuria semina tukasema yako mambo matano ambayo kama hujajenga ufalme wako wa Mungu ndani yako yatakutana na wewe. Tuliyatoa wapi? Tukapata mfano wa mfalme mmoja aliitwa Rehoboamu. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 12 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio tulikuwa na ufunuo huo wiki hii yote, kwamba huyu naye wakati anatafuta kiti aliamua kuwa karibu na Mungu. Makuhani walikuwa marafiki zake, wanaomba kwa sababu walipambana kupata hicho kiti. Sulemani alikuwa na watoto wengi, kila mmoja alikuwa anapambana na yeye akapambana sana, lakini Mungu akamsaidia. Alipoona Mungu amemsaidia, mstari wa kwanza anasema alipoona Rehoboamu ufalme wako umethibitika, amepata nguvu, akaiacha Torati. Alipoiacha Torati, na Israeli nao wakaacha pamoja naye. Na walipomwacha Bwana, Biblia inasema Mungu na yeye akaondoa ulinzi wake. Alipoondoa ulinzi wake, ndipo mfalme kutoka Misri, mfalme wa kipagani, akapata taarifa. Alipataje? Shetani anajua. Unajua shetani naye ana connection na watu wake. Hujawahi kuona mnaongozana wawili, wadada wawili, maraya anaitwa, wewe ambaye sio maraya unapita. Nani aliyewaambia kwamba huyu ndio mwenye shughuli yake? Nani? Kuna connection. Kuna vitu vinavutana. Amen. Kuna vitu vinavutana. Ndio wako wale ambao wanasema ngoja ni test mtambo. Lakini wako watu ambao wanajua hapa na uhakika hapa kuna connection kati yangu na yeye. Amen.
Shishaki akajua hapa hakuna Mungu, akapanda na jeshi lake, wakanyang'anya vitu vyote vya thamani, wakaondoka navyo. Ndio tukasema kama Mungu amekuzidishia, umepata neema na baraka, Mungu amekupa vitu vingi kwenye maisha yako, lakini kama ufalme wake umejitenga naye, hujautafuta ufalme kwanza, hata hivyo ulivyozidishia havitakuongezea furaha, vitakuongezea mateso. Rehoboamu akanyang'anywa kila kitu. Kwa hiyo tukasema shetani na yeye akikamata fahamu zako, hizo mali ambazo Mungu amekuzidishia, utafirisika. Yaani shetani atakufirisi, familia yako itaishi maisha ya tabu wakati una fedha, lakini haziwezi kufanya kazi hapo. Unajua Belshaza aliambiwa ufalme wako umegawanywa, wamepewa Wamedi na Wajemi. Alipokutana ya maneno ya Menemene na Tekeli na Peresi, kwamba ulipomwacha Bwana ukatumia vyombo vya Bwana kufanyia mambo yako machafu, kitabu kile cha Danieli 5:22 na kuendelea, anasema Mungu ameuchukua ufalme wako na kuwapa watu wengine, umegawanya. Na wewe kama Mungu atakuzidishia baraka, si unaziona baraka ulizo nazo, lakini hizo baraka zinalindwa kwa wewe kuendelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Ndio maana nisema safari si warushi mawe, safari sipigi nyundo. Nimekuja kukutia moyo wewe ambaye hujaacha kanisa, pamoja na baraka ambazo Mungu amekupa, pamoja na neema ambayo Mungu amekupa, hujaacha kanisa. Leo uko hapa kanisani, wakati wenzio wamekaa kwenye viti virefu wanaagiza waiter, we uko hapo naimba, uko hapo naomba. Sio kitu rahisi. Akamwacha Mungu, we usimwache. Rehoboamu alileta majanga. Sisi Kiswahili cha Tanzania wanasema mchuma majanga hula na wakwao. Yaani unayatengeneza matatizo alafu yaishi kwako, unashirikisha na wakwao. Mchuma majanga hula na wakwao. Yaani kuna vitu unaweza ukavifanya ukafikiri ni cha kwako mwenyewe, lakini kwa kuwa ni jambo baya litawadhuru na wasiohusika. Wataingia kwenye hiyo shida. Hujawahi kuwaona watoto ambao nilisema hapa wanateseka wakati baba yao ana hela? Kwa nini? Shishaki alipokamata uchumi wake, anateseka yeye mpaka watoto wake. Watoto wanaishi maisha magumu wakati baba yao una pesa. Wanalala mahali pa hovyo wakati baba yao una pesa. Mke wako anateseka wakati mume wako ana pesa. Mume wako anateseka wakati mama una pesa. Yaani pesa zimekamatwa, hazinufaishi familia, zinaleta mateso na maumivu. Nimesema hapa kwa wale ambao hamkuwepo, na nyie pia muondoke na kipande chenu. Nimesema hapa hakuna kitu kinauma, unachuma pesa na mwenzako alafu anakuja kula na watu wengine tu. Unajua inauma. Una mume wako umevumiliana naye wakati hana kitu, leo amepata, wewe anakuacha, anaenda kula na mipango ya kando. Inauma, ni maumivu. Anarudi nyumbani kalewa chakalimbwi. Na unajua hakuna pombe zinashuka na mvua, lazima akatumia pesa. Pesa ambayo ilikuwa iwe ya familia, ameenda kula na watu wengine, kaagiza nyama choma, kaagiza vitu gani, wakati watoto nyumbani wanakula sukuma, wanakula ile mama pastor ulisema nini ile omena ambazo hata hazina mafuta, hazina vitunguu, zimechemshwa, zinaogelea kwenye maji, zimetoa macho. Watoto wanaziogopa, mami nani angalia, anasema chukua. Lakini baba ameenda kuchomesha nyama kwa watu. Amewapanga wanaume wenzio wanakula nyama choma, kitimoto, nguruwe, nini. Hajawahi kupeleka watoto wake kuchoma nyama. Unakumbuka mara ya mwisho kupeleka watoto wako wakachome nyama? Unakumbuka lini? Unakusanya wanaume wenzako wazima, twende na hera. Unajionyesha kwa watu wakati familia yako inateseka. Ukarimu gani ambao hauanzii nyumbani? Saa nyingine wapeleke, kuna kijiwe fulani kiko mahali fulani wanachomaga nyama ya nguruwe, wanachomaga nyama za mbuzi. Kusanya watoto wako, waambie mama, leo hamna kupika mchana, tunaenda kule. Vitoto angalau vikanusa nusa harufu vile nyama, vinarudi nyumbani viko sawa. Kuna familia nitakuwa na watoa out. Sasa wewe watoto watoi out, hawajui namna gani, hawajui hata swimming pool ziko wapi, hawajui kuna kuogelea namna gani.
Wanaangalia tu kwenye TV. Hey. Hey, hey. Wakati swimming pool ziko hapa hapa. Wangapi mko na watoto? Nyosha tu hata kama uwatunzi, sasa tufanyeje? Unawatoaga mara ngapi kwa mwezi au kwa miezi? Unawatoaga mara ngapi kwenda out? Na wao wakacheze michezo, na wao wakaogelee, na wao waenjoy, waseme tunakushukuru baba, baba yuko hai. Unajua kuna watoto wanaishi na baba, lakini kiukweli ukiwapeleka maabara ni yatima. Wanaishi na baba aliyekufa ingawa anatembea. Yaani hawaenjoy uwepo wake. Amen. Ndio. Sasa unafikiri nisiposema na wewe, watoto wako wanaweza kusema na wewe? Unajua watoto wako unavyoishi nao wanafikiri ndio lifestyle. Kumbe sio kweli. Baba yenu ni mchoyo, ni mbairi, hawajali. Jamani, kuna wenzako wanatafuta watoto usiku na mchana. Siku hizi wamekuja wale wa kununua, watu wamenunua watoto. Wewe wa kwako wala wanakujaga tu pako naweka speed limit. Alafu Mungu amekupa neema, hawa watoto na wachezea chezea tu. Tofauti ya watoto yatima na wewe ni nini sasa? Kuna wakati watoto wanawaza mawazo ambayo hayakustahili kuwazwa. Kwamba Mungu, hivi hukuona mahali pengine pa sisi kutokea mpaka tutokee kwa huyu? Yaani hakuna yote, wanaangalia wale wazee wao, wengine wa pembeni, wanaangalia majirani wanatoka na watoto zao, wanasema Mungu, yaani ukuona kiuno hicho kwamba ndio tungetokea mpaka hiki. Hebu tuulizane tu ukweli. Leo mimi nahubiri polepole kama Bishop Masinde. Tuhubiri tu, tuulizane ukweli. Kama tungewapa watoto wako fomu, tuseme jaza, mungetamani mzaliwe kwa baba yupi? Wangekujaza wewe? Wangekujaza wewe? Au unasema kwa kweli wangejaza jirani, wangejaza sijui nani, wangejaza nani? Kwa nini? Kuna haki zao zimeporwa na Shishaki. Kuna haki zao Shishaki amezichukua ambazo wastahili kufaidi. Unajua pia kuna advantage kuzaliwa kwa baba mwenye fedha. Kuna advantage kwa sababu sio vitu vyote lazima usome, vingine unaviona tu kwa macho. Ndio maana watoto wa mjini wanafaulu sana kuliko kijijini. Kwa nini? Kwa sababu mjini sio kila kitu wanasoma, vingine wanaona. Huwezi kumuuliza mtoto wa mjini rais wa Kenya ni nani, wakati wanapishana naye kila siku. Wanasema si huyu nani Ruto, si ndio yeye anajaza. Lakini wa kijijini mpaka kumbuke gazeti, niliona picha. Amen. Ndio. Mtoto wa mjini ni rahisi ukimwambia chama kinachotawala sasa ni chama gani? Sasa yeye si ni hiki wanakiimba kila wakati, chama cha Ruto. Chama cha upinzani, chama kikuu. Anasema ai, hawamjui Raila hawa. Hawajui kwamba ile nani Azimio. Kwa hiyo wanavijua vitu sio kwa kufundishwa. Wanaviona. Kwa hiyo kuna advantage watoto wako kuzaliwa mjini alafu kwa baba mwenye fedha. Alafu sasa watoto wako wamezaliwa kwa mtu mwenye hela lakini hawaenjoy. Wanakapea kamoja kakwenda shule, kaptura na shati. Akinyeshewa na mvua anaanika kwenye moto, maana kesho anatakiwa kurudi shule. Hana pea nyingine, hana. Viatu anakapea kamoja. Kikipotea kimoja mtatafuta mpaka tawaomba. Kiatu kimoja sikioni, mnainama kwenye nani, mna hamwezi kuchukua, achana na hicho, chukua kile. Kipi? Hana nicho kimoja. Hai. Jamani, watoto hawawezi kuja kujitetea. Mimi ndio mtetezi wao. Na kichwa chako kilivyo, huwezi kuambiwa na mtoto. Lazima kikutane na mbabe kama mimi ambaye sikuogopi. Kwani nakuogopea nini? Na kunyoosha hata ukichukia, chukia, lakini nyundo umezipokea. Hivi naongea, unaanza kuangalia namna gani unawatriti watoto. Watoto wanaishi maisha utafikiri walitekwa na Alshababu, wako hapo nyumbani.
Hawana uhuru, hawajimwagi. Katoto akitaka hawezi kuomba pesa kwa baba, kanabaki tu kana kuangalia. We nini? Nini? Kanaenda kuongelea kakiwa mlangoni. Pesa matumizi huko kanatoka nje. Maana kanajua kakiwa karibu hakapokei pesa ila kofi. Unafikiri mi benki yako? Sasa ulifikiri benki yake ni nani? Alijileta yeye duniani, alijaza fomu. Si wewe ndio ulimforce kuwepo duniani? Lazima tunzwe, alindwe na wewe. Acheni na vile viswahili vya kila mtoto akizaliwa anakuja na furushi lake. Kutoka wapi? Husomi mambo ya Mungu. Kabla hajamleta Adamu, alianza bustani kwanza. Kaiweka hapo. Adamu alipoumbwa aliwekwa kwenye bustani. Sasa wewe unazaa watoto unaweka kwenye mawe wapambane na hali zao. Wengine ndio wale Mungu amewajalia unazaa asubuhi na jioni. Alafu hujui watalala wapi, watakula nini, watajifunika nini. Tutoto natupanga tutoto tutano kwenye kitanda kimoja. Sio fair. Usingizi ni starehe. Usingizi unatakiwa una ugugwa kwa kupeleka mguu juu, kwa kujikunja, kwa kujitanua. Sasa vitoto vimepangana. Mama ndo anakuja kuamua kesi. Mama, huyu amenigusa. Sasa unataka fanyeje? Kakitanda ndo kwako. Mama, huyu anapumua. Sasa ulitaka ulale na maiti? Maana kitanda kiko hapo hapo. Ndio maana wenzetu Ulaya walikuja na sheria kuyakamata mababa na wamama ambao hawana akili. Mama akiwa na mimba wanakuambia masharti. Kabla katoto akajazaliwa, tuone kitanda, tuone hiki, tuone hiki, rumu yake imeandaliwaje. Anakuja mtu na fomu kukagua. Kama hujatekeleza, atakapozaliwa mtoto uendi naye nyumbani. Kwa sababu mtoto wanasema sio wako, amepitishiwa hapo, lakini mtoto wa serikali. Muulize jirani yako, ungekuwa na watoto wako kweli wewe kwa jinsi ulivyo? Yaani mama anajifungua, hakuna maandalizi, hakuna kinachoendelea. Hata kwenye gari lako tu pale hakuna siti ya watoto. Vitoto unaendesha huku unashikilia, yani unawapakia watoto hapo mbele, unawaambia jishikilie, utatokea dirishani. Atatokea dirishani afanyeje? Hey. Wengine ndio sisi ambao watoto tunalala nao hapo hapo, vitoto vinalala hapo hapo. Tutoto tuko hapo. Tunalala upande huu na nyewe upande huu. Mnaniangalia nini? Shida nyewe wa Kenya mnaenda mbali ambako mimi sijasema. Mimi nimesema tu watu wanalala paka kitanda kimoja. Sasa hiyo mengine unawaza wewe, mimi nimewaza nini? Unajua, usijifanye wewe ni mhubiri kuliko mimi. Vinginevyo Misheri asingeniita hapa. Mbona unaongezea ambayo sijasema mimi? Nimesema tu hapo. Sasa wa Kenya, muulize jirani yako nawaza nini? Mkemee jirani yako, mwambie acha ujinga, mchungaji nani, acha ujinga. Amen. Punga mikono kama unanielewa ninachokisema. Maana yangu ni kwamba yani hizi mali tunazoziomba, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa ya Wakristo wote ni kusikiza kwenye redio, nabii gani anitabirie? Yuko huko anatabiria, anaenda. Yuko huko anaenda. Ndio maana unakuta kuna sura zingine unaziona kwenye TV kila kona, kila kona, kwa nabii huyu ipo, kwa nabii huyu ipo, kwa nini huyu ipo. Hata hivi hapa tuko hapa kwenye ibada ipo, jioni utaikuta kwingine ipo. Yaani inahangaika, inachotafuta kuzidishiwa. Atabiriwe ongezeko la mali, ongezeko la maisha, ongezeko. Mimi sikatai, endelea kutafuta. Lakini unatafuta ukiwa na Mungu. Ukivipata hivyo vitu, familia ndio itafaidi. Kwa sababu Shishaki akikamata moja, tumesema na firisi.
Ana direct mali mahali ambako hakukuwa kwenyewe. Mbili, anaharibu mahusiano. Kuna watu mali zimekata communication ndani ya familia. Hawana mahusiano mazuri. Hawaongei. Baba na mama na watoto, yani wanakutana jioni, utafikiri familia ile, nyumba ile ndio stage. Mabasi yakizunguka huko tukutane kwa stage. Hakuna mawasiliano. Communication imekatika. Lakini amani na furaha havipo. Yaani wana mali lakini hazijaongezea furaha. Umetafuta kuzidishiwa kweli, umeombewa kweli, kweli umepata, kweli nyota yako imepatikana. Si siku hizi watu wanatafuta nyota. Muulize jirani yako, ya kwako inakaa upande gani? Maana unasikia nyota yako imeibiwa. Ehe, kwa hiyo leta 100,000 nikairudishe. Kwa hiyo hiyo 100,000 ni fair ya kwenda kuichukulia. Yaani dunia hii kuna watu akiona akili yako imezembea. Mwangalie jirani yako, mwambie mbona unaonekana kama una akili, wanakuwezaje? Yaani kirahisi tu unaibiwa tu, kirahisi tu unaibiwa, kirahisi tu na akili zako zote. Nyota yako iko somewhere, naiona. Si nichukulie? Hamna. 100,000 kwanza. Yaani baada ya kusema 100,000 yako iko mahali somewhere naiona, anasema nyota yako. Wakristo safari mtaibiwa mpaka mwitikabe. Kwa sababu ujinga mwingi. Sasa hivi yani utapeli ni mwingi mno. Na kwa kuwa mnatishika, kwa hiyo wanachofanya ni kuwatishia. Mungu ameniambia wewe usipotoa 100,000 utagongwa na gari. Amen. Ni sawa, wamekuombea, neema imekuja, lakini hiyo neema imeleta furaha kwenye familia. Familia nyingi hazina furaha. Nataka nikwambie, ni ukweli kabisa. Familia nyingi hazina furaha. Watu wanakaa mle ndani utafikiri wanaandika case statement polisi. Lakini mtu yupo kwenye sebule yake. Mama yuko kule amenuna, baba yuko sebuleni amenuna. Mama akipika chakula kinaletwa tu hapo kinatupwa mezani, utafikiri misahani inapangwa nkocha nkocha nkocha, alafu anamwambia baba tayari. Baba anasema sawa. Yaani wanaishi mle ndani kikatili katili. Wakienda kulala na kila mmoja soga huko, soga huko. Mwenzake akikoroma kidogo unakoroma. Unangorota kama generator la kanisa. Ni shida. Maisha wanayoishi mle ndani, yani huwezi kuamini, ni kama wafungwa waliofungwa selo moja. Lakini hasa unajiuliza, lini utakapokuwa na furaha na familia yako? Lini? Maisha yetu yenyewe haya mafupi. Ukiishi miaka mingi sana 80, ukizidisha 90. Alafu una miaka 50, 60, huna raha. Utakuja kuipata lini? Lini utakapocheza na mwenzako ndani? Lini? Lini mtakapocheka mkalishana, mkakumbushana, mkalishana? Lini utakapomlaza mwenzako kwenye magoti akarara, ukambeba kumpeleka kulala? Lini? Lini utakapogeuka wewe ndio dawa ya mosquito? Yaani kufukuza mosquito wasimng'ate mwenzako. Lini? Lini mwenzako ataona busu kwenye shavu mwa? Lini anaangalia kwenye filamu za Kifilipino ndo anaona huko watu wanabusiana mwa? Ai jamani, yani nione tu Baba Samueli, Baba Sara amenibusu. Furaha muna. Muna mali lakini hamna furaha. Muna mali, mnakaa kwenye gari, utafikiri mnapelekana polisi. Yaani mmoja amekaa hamuongeleshani, ni kila mmoja. Wakati niliwaambia wa baba, ukiendesha gari ujue una magari mawili. Unayo drive hapo. Moja ni hilo umeshika usukani, la pili ni hilo limekaa pembeni. Hilo nalo ni gari lako. Lazima nalo liendeshe. Lazima uliingize gia huku, guse guse uli nani hilo. Unapoendesha unampiga kidogo, pa, unajisikiaje? Anajisikia sawa. Unaendesha, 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 wakati mwingine unashika mkono mmoja, mwingine uko kwenye bega lake. Unamfanyia massage. Unaenda.
Ase uwe makini, lakini unaambia niko makini sana. Niko makini kuliko dereva anayemwendesha Uhuru. Mimi niko makini kuliko dereva wa Ruto, niko makini kuliko dereva wa Raila. Yaani anasikia amani. Unakomaa na usukani tu. Huyu mwingine anasema hivi ananiona. Lakini mama naona mkiwa kwenye jamu, mmesimama kidogo, unamshikashika kidevu, unamshikashika masikio. Nasikia na we. Ndio siku nyingine ukimwambia naondoka, nasema unaenda na nani? Nakuacha. Unaniacha? Haachi mtu. Haachi. Kwa sababu anajua ukiniacha atanishika shika nani? Atanipiga piga nani? Wamama wanataka attention, wanataka attention. Yaani mama wakati wote hata pale nyumbani anataka attention. Ajue ujue upo. Ndio. Hujawahi kuona wakati mwingine anapaki gari lake vibaya tu makusudi. Anapaki gari lake. Mnanielewa? Anapaki gari lake vibaya. Amen. Analipaki tu gari lake vibaya. Anajua hii barabara ni moja. Hatuna milango miwili hapa ndani, lakini kapaki gari lake vibaya. Anataka tu uombe overtake. Anataka tu umpige tu ambie, naomba kupita. Utasikia, jamani, ndio huwezi kupita hivi. Makusudi. Anajua hapa kuna sofa lakini anapaki tu. Ukienda ukazunguka kule anasema, kwani unazunguka? Kwani hapa? Sasa nimeona umepaki vibaya. Wewe si unaniambia tu. Haitaka pigwe kidogo, haitaka sukumwe kidogo. Akiwa jikoni umeweka mkono kwa bega lake, unapika nini? Nani? Mpaka nakosea na mwiko unagusa kwenye nani anarudishia. Yaani amechanganywa na bega. Bega limeguswa na baba, bega linapapaswa na mwanaume. Bega linaulizwa umeshindaje na nini? Utafurahi lini na mwenzako? Furaha kwenye familia zimepotea. Shishaki amenyang'anya. Tafuta kwanza ufalme, na haya mengine yote utafanyaje? Utazidishiwa. Lakini mbali na furaha kupotea, ubinafsi. Sasa hivi familia nyingi kila mmoja ni mbinafsi, anajijali yeye. Unapoishi na wenzako hapo nyumbani wanakutegemea. Sasa wewe unajijali mwenyewe. Kama ni mama ananunua magauni hivi mazuri yeye, viatu vizuri yeye, si nini yeye. Mume wako ukimwangalia utafikiri watchman. Hana nguo za maana. Kwa sababu mama ndio mwenye hela, hakumbuki mume wake. Alafu anasema yani hata kuongozana naye naona aibu. Kwani usimpige pamba mpaka kaonekana kama mseneta? Pesa alizokupa Mungu, Mungu hakukuleta kwa huyo mwanaume ili tu ukae kae hapo. Umsaidie, ndio maana anaitwa msaidizi. Sio msaidizi wa kula. Ni msaidizi pia wa kuongeza income hapo nyumbani na kumsaidia huyu baba. Wanaume wengine ni Mungu anaijua, vichwa vyetu ni vigumu, havina uwezo wa kufikiri sana, viko hivyo, lakini Mungu amekupa. Huo ni mzigo wako, pambana nao. Nimewaambia wenzenu wa asubuhi, kwanza shukuru kwamba unaye. Kuna wenzio wanatafuta hata huyo rezi akae naye, asukumane naye. Hana wa kusukumana naye zaidi ya meza na paka aliyeko hapo. We si bora hata huyo kweli hana uwezo wa kutafuta hela, hana uwezo wa kufanya mambo, lakini kuna mahali anakufaa. Ndio anakufaa. Unaniangalia nini? Nimesemaje? Kuna mahali sio hivi unavyowaza wewe. Nasema kufagia nyumba, security, nani. Kuna mahali anakufaa. Wenzio wanaparamia waume za watu, wewe unaye. Alafu nasema hatafuti hela. Yaani kwa kweli mchungaji huyu ni mzigo. Sijui ni mwache. Umwachie nani? Umwachie nani? Ulibeba, ulibeba. Kipindi kile alikuwa kijana ungemwacha sawa.
Saizi umemkata mpaka center body anatembea, unasema unamwachia nani ndio sikirepa? Kaa naro. Unamwachia nani? Kipindi kile wakati akiwa kijana anaweka vitambaa hapa, anatembea kama amealisha usiku kucha, ndio ungemwacha. Kwa sababu kipindi kile alikuwa kwenye soko. Saizi mzee wa watu amekongoroka. Hata kupanda zile taksi anashindwa. Alafu ndio unasema unamwacha. Unamwacha nani ndio sikirepa? Umelikongoroa. We mama, unataka kuchukua divorce, baki na sikirepa lako. Ukiona nasumbua, jiweke kale kawimbo, huyu ni chaguo langu, chaguo langu. Maana wengine mnataka justification. Mchungaji, unanishaurije niache nisiache? Mimi ndio nilikushauri uingie hapo. Wakati ule mnatoka mnaenda hotelini mnakula kuku, mlinishirikisha mimi? Wakati mnakula juice na nini mlinishirikisha? Umefika kwenye magumu ndio unanishirikisha magumu. Pambana na hali yako. Usitafute justification kwa mchungaji. Kwamba hata mchungaji ameniambia huyo ni wako mwacha. Yeye amemwacha wa kwake. Unafikiri wa kwake hakuna wakati wanakosana? Eti nyie wachungaji kuna wakati mnavurugana mpaka kaka mama kanasema sijui nafanyaje. Lakini kufika mwisho anasema lakini hakuna mwanaume kama Michelle. Ni mara moja moja tu unanikorofisha, lakini kaka baba aka kako vizuri aka baba. Nakapenda hivyo hivyo. Mwisho anamwambia Michelle, tutavurugana, tutakosana, tutasumbuana hapa, ila divorce forget. Kwa sababu huwezi kuniambia mtakaa kwenye ndoa msikosane. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ulimi na meno viko kwenye kinywa kimoja. Kuna wakati ulimi ukichelewa jino linapitia. Mpaka ulimi unamuuliza sasa meno, sasa unanipitia na mimi nimekuwa chakula, nasema samahani, nilifikiri chakula, sasa umening'ata. Sasa basi ulimi unaenda wanagusana, wanaombana msamaha, yanaisha. Wanasonga mbele. Siku meno yakiondoka, ulimi anajuta. Anawatafuta wenzake kila siku. Kama angalia mtu mwenye mapengo ni. Yaani ulimi unatafuta wenzake kwamba walikuwa wapi? Ndio hao hao walikuwa na amewakumbuka, amewamisi. Anawatafuta tu. Huyo Mungu unayesema anakusumbua leo, siku Mungu amchukue, utajuta. Utatamani ile sauti yake lile la zamani, kwamba angekuwepa ni foke, adai chakula, adai maji, furaha. Kwa hiyo acha ubinafsi, jali mwenzako kwamba mwenzio yuko hapo sio kwa bahati mbaya, anategemea wewe. Kwa hiyo msaidie, mpige nani aende, push, lakini usimsimange, usimdharau. Amen. Acha ubinafsi. Binafsi ni mbaya. Usitafute starehe zako mwenyewe wakati zinaumiza wengine. Ndio maana asubuhi nimesema